Katika vita yoyote kuna vitengo vinavyojitofautisha na vingine ambavyo vinakuwa ishara ya kushindwa. Kikosi cha 331 cha parachuti kilikuwa na matumaini makubwa ya kuwa cha kwanza. Lakini sasa kinawakilisha kusambaratika kwa mpango wa Russia wa vita vya harakati nchini Ukraine. Afisa mkuu wa kikosi hiko Kanali Sergei aliuawa nchini Ukraine tarehe 13 Machi, na baada ya kifo chake alitunukiwa nishani ya shujaa wa shirikisho la Russia. Katika mazishi yake, naibu waziri wa ulinzi Jenerali Yuri Sadovenko alisema kanali huyu aliishi kwa siku zijazo kwa mustakabali wa watu wetu, mustakabali usio na unazi. Majeruhi kati ya majeshi ya Russia hayaripotiwi sana nchini Russia kwenyewe. Lakini kwa kutumia nyenzo huria, waandishi wa habari za kiuchunguzi wamekusanya pamoja hadithi ya msafara wao kwenda Ukraine na kugundua kwamba angalau wanachama wengine 39 wa kikosi cha 331 wamekufa. Wanaume hao walikuwa sehemu ya safu iliyoingia Ukraine kutoka Belarus, ikiongozwa na vikosi vya anga vya Russia, vinavyojulikana kwa kifupi VDV. Uwepo wao ulisisitiza kipaumbele cha lengo lao kuteka mji mkuu Kiev. Maendeleo hayo yalivutwa upesi katika msuguano wa uharibifu katika wilaya za viunga vya Kiev, ambao ulikuja kuwa sawa na athari za vita. Video zilizoibuka mtandaoni kutokana na vita hivi zilionyesha magari ya kivita yanayotumiwa na vikosi vya anga vya Russia yakiwa na alama V. Video moja inaonyesha magari kadhaa mepesi ya kivita yaliyoharibika kutoka kwa VDV yakiwa yametelekezwa baada ya shambulio la vikosi maalum vya Ukraine. Nyingine inaonyesha magari kadhaa kutoka kwa vikosi vya anga vya Russia yakiwa yametelekezwa. Wanaume katika 331 walijiona kama wateule wa jeshi la Russia. Katika video iliyochapishwa mtandaoni Mei mwaka jana, jenerali mmoja aliwaambia askari wa kikosi cha 331 cha parachuti kwamba wao ni bora zaidi. Kitendo hicho kilihudumu katika Balkan, Chechnya na uvamizi wa Russia mwaka 2014 katika mkoa wa Donbas wa Ukraine, na ilishiriki mara kwa mara katika gwaride la Red Square huko Moscow. Tarehe 31 pia ilikuwa onyesho la sera ya Russia ya kuchukua nafasi askari wa huduma ya kitaifa na wataalamu walio chini ya mkataba. Inaeleweka kwa nini majenerali walipaswa kuipa nafasi muhimu katika uvamizi huo. Kuanzia mapema mwezi Machi, ripoti za vifo zilianza kuzunguka nchini Russia. Ilichukua muda kwa miili kurejeshwa Kostroma, jamii ambayo ina makao yake kilomita 300 kaskazini mashariki mwa Moscow. Mazishi yalipoanzwa, mazungumzo ya uchungu yakaanza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuta za kumbukumbu kwenye VKontakte sawa na Facebook ya Russia, ahadi ya kumbukumbu ya milele na picha za mishumaa. Mwanamke ambaye anasema alikuwa mke wa Warrant Officer Sergei anaandika: Serioza, mume wangu wa kuaminika zaidi, mwenye upendo na mwenye kujali. Sasa uko mbinguni na utatulinda kutoka huko. Utaishi daima mioyoni mwetu na utabaki kwa shujaa wa kweli kwangu milele. Ingawa machapisho mengi yanaonekana kukubali maelezo ya Kremlin kwamba vita vinaendeshwa dhidi ya mafashisti wa Ukraine. Baadhi pia wanaonyesha wasiwasi kuhusu ukosefu wa taarifa za kuaminika. Kwenye ukuta wa ukumbusho wa Sergeant Sergei Duganov, mwanamke mmoja aliandika: hakuna mtu anayejua chochote, kikosi cha 331 kinatoweka. Karibu kila siku picha za wavulana wetu wa Kostroma huchapishwa. Hutuma mitetemo chini ya uti wa mgongo wangu, nini kinatokea? Hii itaisha lini? Watu wataacha lini kufa? Chapisho lake lilifuatiwa na lingine ambalo lilitamka: Kostroma imepoteza vijana wengi, ni janga gani? Mwingine alisi, Mungu, tutapokea taarifa ngapi zaidi za kifo? Tafadhali uwarehemu wavulana wetu, wasaidie waokoke. Warudishe nyumbani kwa wake zao na mama zao, ninakusihi.
Kuzungumza juu ya vita nchini Russia kuna hatari kubwa. Lakini kuna vidokezo vya kupoteza imani katika hoja za Kremlin kwa vita. Katika ukurasa wa ukumbusho wa sajenti moja, mwanamke anauliza kwa nini watoto wa wabunge hawako kwenye mstari wa mbele. Wengi wao wanaishi Ulaya, hata hivyo, wavulana wa kawaida wanakufa bila sababu za msingi. Mwingine anatumia lugha ya dharau kumweleza Rais Vladimir Putin, na anaendelea kusema kwamba kwa kuamua kupigana vita, ametuma maelfu ya watu kufa. Kwa sehemu kubwa, ingawa wale wanaojibu kwenye mitandao ya kijamii hubakia kuwa wa kweli kwa simulizi rasmi. Katika baadhi ya kuta za ukumbusho wa VKontakte, wananchi wa Ukraine wamechapisha maoni ya kuwakejeli wafu zaidi ya 15,000 wamekufa tayari na wataendelea kufa mradi tu wataendelea kuandamana kwenye ardhi yetu. Hakuna aliyekualika ninyi waokozi wa ajabu, anasema mmoja. Alexandra, ondoka wewe nazo umwagaji damu. Mrussia anajibu chapisho lingine la dhihaka, wanajeshi wetu ni mashujaa wa kweli. Warussia hawajawahi kuua raia wala watoto, jambo ambalo huwezi kusema kuhusu wa Ukraine. Hasira ya majibizano hayo ya mitandaoni si kitu, ingawa kwa uzoefu wa vikosi vya VDV ambavyo vimeshambuliwa na mizinga ya Ukraine kwa kuvizia na mashambulizi ya watoto wachanga wakati wa wiki za mapigano ya umwagaji damu. Katika vita hivi vya karibu, wamegundua kile vitengo vya awali vya VDV vilijifunza nchini Afghanistan, kwamba magari ya kivita yaliyoundwa kuwa mepesi ya kutosha kubebwa kwenye ndege hayatoi ulinzi mkubwa dhidi ya mashambulizi ya adui. Kutoka barabara za nje ya uwanja wa ndege wa Hostomel hadi barabara ya kando ya Bucha au makutano ya barabara huko Irpin. Video zilizochukuliwa na wa Ukraine zimeonyesha magari yaliyoteketea na kutelekezwa kutoka kwa kundi hilo la anga. Mabaki haya ya picha za simu pia yanazungumza kuhusu kutofaulu kwa msingi zaidi. Katika vitongoji hivi vilivyosambaratika karibu na Kiev, askari wa miamvuli wa Russia walizidiwa na wa Ukraine. Na ikizingatiwa kwamba watetezi mara nyingi walikuwa vitengo vya ulinzi wa ndani au askari wa akiba. Hiyo inazungumzia kushindwa kwa kimsingi katika mfumo wa mafunzo wa uajiri wa VDV. Wananchi wa Ukraine wameshikilia hasara ya tarehe 31, wakitoa madai ya kusisimua kwamba kikosi hicho kimefutilia mbali Ilya Ponomarev, mbunge wa zamani wa Russia na kiongozi wa upinzani ambaye sasa anaishi Kiev. Anasema watu huko wanaona hatima kikosi hicho kama mfano kamili wa karma. Wakati wa mapigano ya mwaka 2014 huko Donbas, kikosi cha 331 ilishikiliwa na wa Ukraine kwa kuwaua mamia ya wanajeshi wa Ukraine huko Ilovaisk kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Walakini wakati kikosi hicho kimeteseka sana, madai ya Kiukraine kwamba wamefutiliwa mbali ni kutia chumvi. Kuna uwezekano ingawa kwamba kikosi cha 331 cha parachuti kinaweza kuwa kimeondolewa kutoka Ukraine hivi karibuni. Bila shaka sehemu zisizojulikana za kikosi kazi cha VDV ambacho kilikuwa ndani yake vilirekodiwa tarehe 29 Machi vikirejea Belarus. Kuhusu gharama ya kushindwa inaongezeka kila siku. Wakati wa kuandika, vyombo vya habari vya kimataifa vilikuwa vimeandaa orodha ya wanachama 39 waliotajwa wa kikosi cha 331 cha parashuti waliouawa nchini Ukraine. Wakati hadi wa kutoa ripoti hii, vyombo vya habari vya kimataifa vilikuwa vimeandaa orodha ya wanachama 39 waliotajwa wa kikosi cha 331 cha parachuti waliouawa nchini Ukraine. Lakini kwa kuwa hakuna vifo hivi ambavyo ni vya hivi karibuni zaidi ya Machi 13, inaweza kudhaniwa kuwa kadhaa zaidi wataibuka katika wiki zijazo. Wenyeji wa Kostroma wamewaambia waandishi wa habari kwamba wanaamini kuwa karibu wanachama 100 wa kikosi hicho wanaweza kuwa wamekufa, na familia nyingi hazitawahi kupokea miili ya wapendwa wao kwa sababu ziliachwa kwenye uwanja wa vita. Hata makadirio ya kihafidhina ya vifo ambavyo vimeripotiwa na tarehe zao zinaonyesha kuwa hasara za mji huo katika wiki chache huko Ukraine tayari zinazidi zile za migogoro ya Afghanistan na Chechnya.
Kikosi kilichoondoka hata hivyo kikiwa na imani, mnamo Februari kimepata aina ya sifa ambayo hakuna askari angetaka. Chanzo cha habari hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.